Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamia, twakukaribisha katika somo la usulul fiqh katika kaida ya tatu. Na kabla ya kuingia katika hii ni kaida, mlango wa nyuma hapo tulisoma ibara katika kifungu cha mwisho, qala Ibn Salah, amesema Ibn Salah. Hayo maneno hapo mbele si dharura. Dharura ni huyu Ibn Salah ni nani? Man huwa Ibn Salah? Ibn Salah ni nani? Ibn Salah ni mmoja katika wanazuoni wakubwa, Sheikhul Islam, amefika daraja ya kuwa Sheikhul Islam, Taqiyuddin Abu Amri Uthman ibn Abdurrahman ibn Uthman ibn Musa Al-Kurdi Al-Mawsili Al-Shafi'i. Jina lake huitwa Uthman ibn Abdurrahman na ni Mkurdi, ni Al-Mawsili, madhehebu yake ni Al-Shafi'i. Alizaliwa ama alizawa katika mwaka wa 577 Hijri katika kitongoji kinachojulikana kama Sharakhana na akafa katika mwaka wa 643 katika Daulatul Ayyubia. Alizawa katika Daulatu Al-Abbasiya wakati wa daula la Bani Abbas na akafa katika daula la Al-Ayyubia, Salahuddin Al-Ayyubi. Na huyu alikuwa ni faqihan wa muhaddithan wa mufassiran, na wanafunzi wake maarufu ni Abu Shama Al-Maqdisi na Ibn Khallikan, na vile vile mwanafunzi wake ni Radhiyuddin At-Tabari, na mashekhe zake ni Ibn Yunus Al-Mawsili na Fakhruddin Ibn Asakir na Ibn Qudama. Hawa ni mashekhe zake. Alizikwa katika makaburi ya Sufia, Dimishki, Suria. Alqaidatu thalithatu, hii ni kaida ya tatu. Baada ya haya maelezo ya Ibn Salah, Ibn Salah ndiyo jina alotangaa nalo, lakini mwenyewe ndio huyo tuliomweleza. Alqaidatu thalithatu, hii ni kaida ya tatu katika kaida za kiusuli. Almashaqqatu tajlibu taysira, uzito huvuta wepesi. Almashaqqatu, uzito ama matatizo. Pia mashaka, Kiswahili hutumika mashaka huvuta wepesi, yani husababisha kukapatikana wepesi. Qala alulamau, wamenena wanazuoni wa usuli lfiqhi, yatakharaju ala hadhihi alqaidati jamiu rukhasi lshari wa takhfifatihi, hutoka katika hii ni kaida ya almashaqqatu tajlibu taysira, rukhsa zote za kisheria, wa takhfifatihi, na mahafifisho ya kisheria. Kila rukhsa ulioisikia na unayoijua ya Kiislam ama ya kisheria imetokana na hii ni kaida, na kila takhfif unayoijua katika Uislamu imetokana na hii ni kaida ya almashaqqatu tajlibu taysira. Wa asbabu takhfifi fil ibadati wa ghairiha sab'atun, na sababu za kukhafifishwa katika sheria ya Kiislamu katika ibada wa ghairiha, na nyingine zisizokuwa ibada, sab'atun, ni sababu saba. Ina maana si kila uzito huleta wepesi, ama si kila jambo litahitaji kufanywa nini takhfifu.
Ziko sababu maalum zenye kupelekea kufanyiwa takhfifu katika sheria, nazo ni saba. Asafaru, ya kwanza ni safari. Safari uzito wake wazingatiwa katika sheria. Ndio pale mtu anapokuwa safarini utaona ameweza kuruhusiwa mambo ya swala, apunguze, acheleweshe, ama kula ikiwa safari itamtatiza. Ramadhani ameruhusiwa kula na mengineo ambayo amekhafifishiwa msafiri. Hayo ni maarufu. Walmaradhu, na maradhi. Maradhi pia husababisha uzito wa maradhi kukhafifishiwa. Kama katika swala mtu akiwa mgonjwa ameambiwa keti, hawezi kuketi, alale, hawezi, ni ile hali ya maradhi, vile anahisi anapewa takhfifu, vile anahisi uzito anapewa takhfifu. Na ruhusa nyingine nyingi zimepewa mgonjwa, si hizi peke yake. Walikrahu, na kutendeshwa nguvu. Walikrahu, kutendeshwa nguvu pia ni uzito. Mtu ameshikiwa kisu, usipofanya jambo fulani nitakuua. Basi kule kutendeshwa nguvu kumesababisha apate takhfifu ya kufanya lile jambo, kisha baadaye atasamehewa. Na ziko sababu zake za ikrah, sio wewe mwenyewe uwaze, ziko na sababu. Mpaka zikipatikana zile sababu ndiyo itatosha kuwa umetendeshwa nguvu. Si wewe mwenyewe tu ufanye jambo kisha nimelazimishwa, kama vile wengi wanavyofanya. Yategemea sheria zake zimekamilika kutendeshwa nguvu. Wanisianu, na kusahau. Kusahau ni uzito. Mtu hataki kusahau, lakini mwida amesahau. Kwa kusahau mtu amefanyiwa wepesi, kama katika saumu mtu amefunga akanywa maji. Sasa akiambiwa wewe ushakunywa maji huna saumu, na yeye ana tabia kusahau, itakuwa ni shida kwake yeye. Ule uzito wa kusahau sahau akafanyiwa takhfifu. Kama umefunga ukila ama ukinywa kwa kusahau, utaendelea na nini? Ni takhfifu, utaendelea na saumu. Na mfano wa masala mengine katika kusahau. Waljahlu, na ujinga, kutojua. Ikawa pana masala ambayo yafaa yafanywe kwa njia fulani, mtu hakujua. Na pia kutojua huku kuna sheria, ni kuwa hukushughulika kujua ama hujui. Na sana hapa katika mfano yarudi kwa wenye kusilimu karibuni. Mtu amesilimu karibuni, sasa yeye akawa yuwaswali hasomi Fatiha, Fatiha nguzo, umeona, hajui yeye. Baadaye ndo akaambiwa wakati wafundishwa lazima useme suratul Fatiha. Akasema basi mimi nilikuwa na swali sisomi, ilikuwa sijui. Zile itakuwa hazina shida kwa sababu yeye amesilimu karibu na hajui. Na mfano unaoingia akilini kwa kutojua. Wal usru, na uzito, au umumul balwa, au kuenea kwa balaa. Na uzito, uzito unaleta wepesi, uzito wa kushindwa pengine katika kumlisha mke wako, umeona, pengine wewe yatakiwa masala kadhaa, haki za mke, haki za mtoto, basi una wajibu kadhaa wewe watakiwa ufanye kama mume. Ikawa hali yako haikuwezeshi, basi pale utakapoweza utafanya. Yatakana umvalishe mke wako, watoto wako, ufanye. Umekosa ukapata chakula tu, ama uwezo wako mfika kwenye chakula, basi yale mengine utafanya bidii, lakini Na mfano wa uzito mbalimbali unaleta wepesi. Au umumul balwa, au kuenea balaa huleta wepesi. Kama wakati wa mvua, kuna sehemu kuna wanyama, maji yakaingia, mvua ikanyesha ikawa sehemu yote najisi na huwezi kupita mpaka pale. Umeona? Ni umumul balwa. Sasa utafanyaje? Lazima najisi. Ukitembea, upanda pikipiki, upanda na watoto ingia, yani lazima ile najisi ta. Sasa ile huleta wepesi. Kuna ndia zake kwa namna ilivyoelekezwa na wanazuoni wa fiqh, sio takhfifu utakayo wewe, ama umeruhusiwa ukawa wewe hutojichunga. Wasabiu, na ya saba, annaksu, upungufu. Upungufu pia unaleta ukhafifisho ama kukhafifishiwa. Kama mtu amekatika mkono, sasa kile kilobakia atafanya hicho. Umeona, amepungukiwa yeye na sehemu ya mwili wake ama kiungo chake, kile kilobakia atafanya. Na upungufu mwingine, mifano mengine. Huo ni mfano mmoja katika an-naqs. Qala Sheikh Izzuddin Ibn Abdissalam, amesema Sheikh Izzuddin Ibn Abdissalam, takhfifatu shar'i sittatun, makhafifisho ya kisheria ni sita. Sittatu anwa'in, ni sampuli sita. Takhfifu isqatin, kuna kukhafifishiwa kwa kupomoshewa, yani kuondoshewa kabisa. Mtu amekhafifishiwa kwa uzito, kwa kuondoshewa kabisa lile jambo. Isqati ni kupomosha, bimaana kuliondosha. Ka isqati aljumuati walhaji walumrati waljihadi bil a'dhari, kama kupomoshewa swala ya Ijumaa na haji na umra na jihadi, bil a'dhari, kwa nyudhuru, bil a'dhari, kwa nyudhuru, jamii ya udhuru. Pana sababu ambazo zimetokea zikasababisha uzito wa mtu kuswali Ijumaa. Sasa lile Juma atafanyiwa wepesi wa kutoswali kabisa, sio kuwa baada ya udhuru kuondoka atalipa nini Juma. Hatoswali na hatolipa lile Juma, yeye ataswali adhuhuri. Kama ni kulipa pia atalipa adhuhuri, lakini na haji hivyo hivyo, na umra hivyo hivyo, na jihadi hivyo hivyo. Wa takhfifu tanqisin, na kukhafifisha kwa kupunguza. Pana takhfifu ya kupunguziwa, sio lile jambo hutolifanya, utalifanya kwa upungufu. Kalqasri, kama kukusuru. Kukusuru ni kupunguza. Nayo nini? Mtu raka nne ataswali ngapi? Sio hatoswali kabisa msafiri. Zile nne atakhafifishiwa, ataswali mbili kwa kupunguziwa. Watakhfifu ibdalin, na pana kukhafifishiwa kwa kubadilishiwa, atabadilishiwa. Kaibdali ludhui walghusli bitayammumi, kama kubadilishwa udhu na kuoga janaba ama kuoga haswa, hapa la kusudiwa ogo la janaba, bitayamumi, kwa kutayamam. Mtu amekosa maji na ameyatafuta amekosa kabisa, yaliyoko ni ya kunywa. Sasa atabadilishiwa kwa kutayamam. Wa takhfifu taqdimin, na pana kukhafifishiwa kwa uzito uliompata mtu, takdimin, kwa kutanguliza. Wa takhfifu takdimin, na kukhafifisha kwa kutanguliza. Uzito umekupata, hautoondoshewa lile jambo, lakini utaambiwa ulifanye kwa kulitanguliza. Kaljam'i, kama jam'i taqdim kwa msafiri.
Yuaona yeye akisafiri gari likitoka kusimama alasiri ile gari mahali aweze kuswali itakuwa ni uzito, lakini adhuhuri amepata mahali yaweza kuswali, atatanguliza, ataswali adhuhuri na ile alasiri ataiswali pia wapi? Adhuhuri ameitanguliza. Wa taqdimi zakati ala alhauli, na kuzitanguliza zaka juu ya mwaka. Zaka zatakiwa zizungukiwe na mwaka. Kukatokea udhuru ambao mtu akaona itakuwa uzito kule kutoa, akawa ule uzito wake utafanya azitangulize zile zaka kabla ya mwaka. Watakhfifu taakhirin, na pana kukhafifisha kwa kuchelewesha. Ni uzito mtu kuswali pengine adhuhuri, safari itamfanya awe na uzito kuswali adhuhuri, lakini alasiri itakuwa ni rahisi. Basi atakhafifishiwa ule uzito wa kuswali adhuhuri wakati wa dhuhuri kwa kuichelewesha kuiswali adhuhuri alasiri. Ndio ile jamii taakhir. Jamii taakhir maana yake ni adhuhuri umeswali wakati wa alasiri. Wa Ramadhana, wa taakhiri Ramadhana lilmaridhi, na kuchelewesha Ramadhani kwa mgonjwa, walmusafiri, na msafiri. Mgonjwa na mwenye kusafiri hawa wameambiwa wale, kisha watalipa ayamun ukhar, katika siku nyingine. Sasa wanapolipa huwa wanahesabiwa ni kama Ramadhani, thawabu zile zile za Ramadhani ndizo watakazopata katika malanti. Wa takhfifu tarkhisin, na pana kukhafifisha kwa kufanya rahisi, kwa kurahisisha. Kasalati almustajmiri, kama swala ya mwenye kuswali na yeye ametamba na mawe na imebakia rojo la choo ama sehemu ya rojo la choo ama athari ya choo chake ama rojo la choo chake. Kasalati almustajmiri, kama swala ya mwenye kutamba kwa mawe, maa baqai najwi, pamoja na kubakia etwaje rojo lile la choo chake ama maji kidogo kidogo ama athari ya choo, kwa sababu ukitamba na mawe patabakia kidogo rojo pale la choo ama athari ya choo, ndo anajwi hiyo. Wa aklu najasati litadawi, na kula najisi. Wa akli najasati kasalati almustajmiri wa akli najasati litadawi, na kula najisi kwa ajili ya kufanya dawa. Imerahisishwa. Kwa sababu gani? Mtu dawa zimeangaliwa ikaonekana dawa yake huyu ni najisi, asili ya ile dawa ni najisi, basi ataruhusiwa kwa ajili ya ule uzito. Na hii ishatokea, iko hadithi katika Sahihaini, katika Sahih Bukhari, Mtume aliwapatia watu dawa ya mkojo wa ngamia. Mkojo wa ngamia ni hadithi katika Kitabul Marda mujalladi ya 3 ama ya 4 katika Sahih Bukhari utaona hadithi kama hii, na utaona bangi ama ile alcohol shizi iko na sengine ni kiungo katika dawa fulani, basi itaruhusika kwa Ule udhuru na ule uzito. Wastadraka al-Alaiyu, na ametadaraki Al-Alai, huyo ni mwanachuoni Al-Alai, sabian, mahafifisho ya saba, nayo wa huwa takhfifu taghyirin, ni kukhafifishwa kwa kubadilishwa, kataghyiri nadhmi salati fil khawfi, kama kubadilishwa mtungo wa swala katika swala ya hofu, kama kubadilishwa mtungo wa swala katika swala ya khauf. Yani salatul khauf inakuwa na uzito, kule kuna maadui na huku mko tuko Waislamu. Sasa ziko aksam za kuswali ile salatul khauf, katika vitabu vya fiqh imeelezwa kwa urefu, ikiwa adui yuko mbele, ikiwa adui yuko nyuma, ikiwa vita vimeumana. Alhasil, kwa namna yoyote patabadilika namna ya kuswaliwa, na ni kwa ule uzito wa vile vita ama ile hofu. Inshallah, hizi ndizo takhfif za kisheria na sababu zake, na mpaka hapa tutakoma inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wepesi katika uzito ambao tuko nao, atukhafifishie mambo yetu na atukhafifishie kila ambalo ni zito katika akili zetu tuelewe, na kila mahali ambapo pametatiana Allah atutatue. Wa radhiyallahu an mashayikhina al-ahya minhum wal amwat. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe. Wama tawfiqi illa billah wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.